Ni siku yako ya kwanza, lakini pia wewe unayetufuatilia mahali popote kwa njia ya YouTube, tuko live na tunaendelea na semina hapa KKKT Agape Kahama. Somo ambalo Mungu ametupa kujifunza ni mambo yatakayokusaidia kukabiliana na changamoto utakazokutana nazo unapofanya maandalizi kwa ajili ya hatima yako kipindi cha ujana. Na tulikubaliana jana wakati tunaanza kujifunza kwamba maisha yanaandaliwa, hatima inaandaliwa. Hatima inaandaliwa. Kitu chochote kizuri kinaandaliwa. Wakati Mungu anaumba mbingu na nchi kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, kabla hajamuumba mwanadamu, Biblia inasema alitumia siku 5 za maandalizi kwa ajili ya kumuumba mwanadamu, ili mwanadamu atakapokuja kutokea kwenye siku ya sita akute mazingira yameshaandaliwa kwa ajili ya huyo mwanadamu kukaa. Chochote kinachofanyika kinahitaji maandalizi. Chochote unachotamani uwe nacho kinahitaji maandalizi. Unataka kuingia kwenye shule, maandalizi, lazima uwe na maandalizi. Unaenda kwenye mitihani, unatakiwa kuwa na maandalizi. Unaenda kwenye ndoa, unatakiwa kuwa na maandalizi. Kwenye uchumi, unapaswa kuwa na maandalizi. Kwenye huduma, unatakiwa kuwa na maandalizi. Na siku ya jana tulianza kuangalia kwamba Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Mungu ametupa kuandaa. Chochote unachotamani kitokee, Mungu amekupa na ametupa nafasi ya kukifanyia maandalizi. Na anasema jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Kwa hiyo tukaanza jana kujifunza kwamba moja ya kitu adui atakachohakikisha anakuzuia kuwa nacho ni atakuzuia usiwe na maandalizi. Atakuzuia usijiandae. Atakamata muda wako wa maandalizi. Atakubana kwenye muda wa maandalizi. Au atataka ufanye jambo bila kujiandaa ili hilo jambo uliharibu. Atataka ufike kwenye uzee ukiwa huna maandalizi yoyote kipindi cha ujana. Atataka uingie kwenye ndoa ukiwa huna maandalizi. Na jana tulianza kuangalia baadhi ya changamoto ambazo zinaweza zikakuzuia kwenye maandalizi, na tulianza kwenye utangulizi nikasema Mungu hana kawaida ya kutoa jawabu mahali ambapo hapana maandalizi. Na nikasema ukubwa wa hatima yako ndio ukubwa pia wa maandalizi kwa ajili ya hiyo hatima yako. Lakini pia jambo lingine jana nilianza kusema na kuzungumza na wewe juu ya maswali ambayo unatakiwa kuyatafakari unapofanya maandalizi kwa ajili ya hatima yako. Nikasema swali la kwanza lazima ujiulize, hatima yako ni ipi? Umeanza darasa la kwanza unasoma, lazima uwe na hilo swali, hatima yako ni ipi? Utaishia darasa la 7, utaishia kidato cha 4, utaishia kidato cha 6, utaenda chuo, hatima yako ni ipi? Kwenye eneo la elimu lazima ujiulize. Umeanza biashara, lazima ujiulize swali, hatima katika hiyo biashara yako ni ipi? Kwenye ujana hatima yako ni ipi? Utamalizaje? Baada ya miaka 10 ijayo utakuwaje? Utakuwa nani? Utakuwa wapi? Utakuwa unafanya nini? Lazima ujiulize hilo swali. Lakini pia nilikuonyesha jana swali lingine nikasema lazima ujiulize utaacha alama gani. Unapofika kwenye umri wa miaka 60 utakuwa umeacha alama gani kwenye kipindi cha ujana. Na nikazungumza na wewe vitu vingi hapo siku hiyo ya jana. Lakini pia yako maswali mengi ambayo ningetamani kukaa na kukuonyesha yatakayokusaidia kufanya maandalizi kwa ajili ya hatima yako. Na tuna siku mbili tu, kesho na kesho kutwa zimebaki, na kuna vitu vingi ambavyo natamani tuviangalie. Naomba mniruhusu niendelee mbele. Yale maswali mengine kwa wale watakaopata nafasi ya kupata kitabu yako ndani ya kitabu, na Mungu amenipa nafasi leo niseme kitu kingine. Sema amina kama mnaniruhusu niendelee. Amina ziko mbili tu tatu. Sema amina kama mnaniruhusu niendelee. Nataka nianze kukuonyesha moja ya kitu ambacho kitakusaidia kukabiliana na changamoto wakati unafanya maandalizi kwa ajili ya hatima yako. Moja ya jambo ambalo ni muhimu sana litakusaidia kukabiliana na changamoto unapofanya maandalizi kwa ajili ya hatima yako kipindi cha ujana. Andika moja. Jambo la kwanza ambalo litakusaidia kukabiliana na changamoto ambazo zinaweza kukuzuia usifanye maandalizi kwa ajili ya hatima yako. Jambo la kwanza litakalokusaidia, andika: kujua kiundani madhara ya dhambi. Kujua kiundani madhara ya dhambi. Kujua kiundani madhara ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tofauti ya kujua na kufahamu, na kuna tofauti ya kuhubiriwa habari ya dhambi na kufahamu na kujua kuhusu dhambi. Unaweza ukawa unafahamu kwamba uzinzi ni dhambi, unafahamu kwamba uongo ni dhambi, unafahamu kwamba kufanya hiki ni dhambi, lakini usipojua kiundani madhara, kwa sababu ile kwamba unafahamu kuzini ni dhambi, lakini kama hujui madhara kiundani yaliyoko kwa mtu anayezini, itakuwa ni ngumu sana kwako kuescape au kupambana na hiyo roho ya uzinzi. Ukijua madhara ya uongo itakusaidia kupambana na uongo. Tuko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa? Nataka niende taratibu sana kufundisha jambo hili kwa sababu ya umuhimu wake na kitu ambacho Mungu anataka kusema na vijana wengi wamekwama hapo. Usipojua madhara ya kitu chochote kile, ukafahamu tu kwamba pombe ina madhara, lakini usipojua kiundani madhara yaliyoko ndani ya pombe, ila unajua tu pombe ni dhambi, na usipojua madhara ya pombe kiundani, hutapambana na roho ya ulevi. Kitakachokusaidia kukabiliana na ulevi ni kwa sababu ndani ya moyo wako una ufahamu wa kutosha kuhusu pombe na kuhusu ulevi. Tuko sawa? Maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo ukiyajua maarifa vizuri yanayohusu dhambi ndani ya moyo wako, ukajaza maarifa yanayohusu dhambi, ukajua kiundani dhambi maana yake nini, ukajua kiundani kila dhambi na madhara yake, itakusaidia kupambana na hiyo dhambi kwa namna yote ile. Kwa sababu Biblia inazungumza, inasema hakuna mtu yoyote duniani ambaye anaweza akashinda dhambi bila kupambana na hiyo dhambi. Biblia inazungumza inasema Mungu alimwambia Kaini, dhambi iko mlangoni inakuotea, walakini yapasa uishinde. Mungu anasema katika neno lake, nimewaandikia vijana kwa sababu mna nguvu. Neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda shetani. Haijalishi una nguvu nyingi kiasi gani, huwezi kutangaza ushindi bila kushindana. Huwezi kusema mimi nimeshinda bila kuingia uwanjani kushindana, bila kupambana. Sasa moja ya vitu Mungu alikuwa anaandika hapa, alitaka vijana tujue kwenye eneo la ushindi anaotaka tuwe nao ni ushindi dhidi ya dhambi. Dhidi ya dhambi. Na kuhakikishia kijana, ukivuka hapa kwenye eneo la dhambi, utakuwa umevuka sehemu kubwa ya maandalizi ya hatima yako. Lakini ukikwama kwenye dhambi, asilimia kubwa ya hatima za watu zimefia hapa. Vijana wengi zimefia hapa. Zimefia hapa. Nitakapokuwa nakufundisha utanielewa vizuri. Zimefia hapa. Kwa nini? Kwa sababu shetani ni mdogo sana, hana jeuri shetani kwako. Kwa sababu shetani hana hatima yako, mwenye hatima ni Mungu. Na shetani atakachopambana nacho ni ugombane na mwenye hatima yako. Kwa sababu anajua akileta vita yoyote, Mungu yuko hapo kwa ajili ya kukupigania. Maandiko yanasema Mungu aliwaambia wana wa Israeli, nitawapigania mtanyamaza kimya. Kwa hiyo shetani anajua ili akugombanishe na mwenye hatima yako lazima akuletee dhambi. Kwa sababu anajua vile Mungu anavyoitazama dhambi. Mungu anaitazama dhambi tofauti na wewe unavyoitazama. Mungu anaichukia dhambi kuliko kawaida. Kwa hiyo shetani akikuletea dhambi atakugombanisha na mwenye hatima yako. Na ndio maana unaona wana wa Israeli walipokuwa wanaanza safari ya kutoka Misri kwenda Kanaani, kilichokuwa kinaua hatima zao mara nyingi ukisoma Biblia utagundua sio shetani. Utagundua mara nyingi walikuwa wanakufa wakigombana na Mungu. Utaona kuna maeneo wakimkorofisha Mungu, wakinungunika, wakifanya dhambi, walikuwa wanafia hapo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa anawatandika. Walipoabudu sanamu, Mungu aliwatandika, wengi walikufa. Sio shetani aliyewaua, Mungu. Na ndio maana vita yoyote ambayo unapigana na Mungu ni hatari sana ukatoboa hiyo vita. Kwa shetani atatengeneza mazingira ambayo kijana utakuwa unaelewa tu kwamba kuna dhambi, kuna dhambi, kuna dhambi, lakini hautajua undani wa madhara ya dhambi. Tuna vijana wengi ambao hatima zao zimekufa kwa sababu ya hii kitu inaitwa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wamesema amina tu wale, niwahubirie tu wale eti. Nimesema Bwana Yesu asifiwe. Hapo sawa. Nataka nikuonyeshe baadhi ya madhara. Yako madhara mengi sana yanayo kila dhambi na madhara, lakini kuna mambo machache nataka ni kuonyesha ambayo yatakusaidia kujua kiundani madhara ya dhambi. Siwezi kusema madhara mengi yote, yako mengi, lakini kwa kadri Mungu atakavyonisaidia kukuonyesha, lakini nitakuonyesha baadhi ya madhara ya dhambi. Andika. Mahali dhambi ipo na mauti ipo. Mahali popote penye dhambi pana mauti. Kwa hiyo rafiki wa dhambi ni mauti. Ukiona kuna dhambi mahali, ujue na mauti ipo. Mauti ipo. Na asante Mungu kwa wale mliokuwepo jana, niliwafundisha vizuri. Kama mlinielewa vizuri leo itanirahisishia kuendelea mbele vizuri. Nilikwambia jana, Biblia inazungumza inasema wakati Mungu amemweka mwanadamu kwenye bustani ya Eden na akampa maagizo ya kumsaidia yule mwanadamu. Moja ya kitu ambacho Mungu alimwagiza yule mwanadamu, alimwambia usile matunda ya mti Wa katikati ya bustani, kwa sababu siku utakapokula matunda ya mti utakufa hakika. Maandiko yanazungumza, anasema mwanadamu alikula lile tunda ambalo Mungu alimzuia asile. Na ukisoma Biblia vizuri unaona alipokula lile tunda hakufa kwa jinsi ya mwilini. Lakini kwenye mfumo wa maisha ya mwanadamu kuna vitu vilikufa. Kwa sababu ninapozungumza juu ya mauti au kifo cha kiroho, kuna mauti kwenye maeneo mawili. Rafiki yangu, naomba unisaidie hiyo chupa. Jana nilianza kuwaonyesha, nikasema jana kwa wale ambao mlikuwepo, nikasema hii ni chupa ambayo ndani yake ina maji na chupa inaitwa Jambo. Sasa unaweza ukatumia chochote ambacho kinabeba vitu. Shida sio chupa, shida ni kilichoko ndani ya chupa, ndicho adui anakiwinda. Dhambi ilipoingia kwa mwanadamu haikushughulika na kilichoko nje. Ndio maana unaona wakati Adam na Eva wamekula tunda, tunaona kwenye Mwanzo sura ya 3 wamekula tunda, Mwanzo sura ya 4 tunaona maisha yao yanaendelea kama kawaida. Lakini kuna vitu kwenye mfumo wa ndani wa mwanadamu vilikufa. Biblia inasema unaweza ukawa na jina la kuwa hai, lakini kuna vitu vimekufa ndani yako. Tuna vijana ambao alipotenda dhambi akiwa na miaka 20, maisha yake yalifia pale kwa jinsi ya kiroho. Ikawa ni maiti inayotembea. Alikufa akiwa na miaka 20 kiroho, lakini mwili ukaja ukafa akiwa na miaka 50. Kwa hiyo anazikwa akiwa na miaka 50, lakini kiuhalisia mbinguni alikufa akiwa na miaka 20. Kwa nini? Biblia inasema una jina la kuwa hai lakini umekufa. Tuko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa? Ngoja niende taratibu sana kwa sababu ya kitu ninachokifundisha. Sasa angalia. Ukisoma Biblia maeneo mengi kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ya 2, haraka haraka tusome Mwanzo sura ya 2 ule mstari wa 15 na ule mstari wa 17. Mwanzo sura ya 2, Mwanzo sura ya 2 ule mstari wa 15 na wa 17, maandiko yanasema Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katikati ya bustani ya Eden ailime na kuitunza, akampa majukumu. Na ndio maana angalia, nitizame vijana, inua kichwa. Mungu alipomweka mwanadamu kwenye bustani ya Eden alimwambia afanye mambo mawili. Cha kwanza alimwambia lima bustani, maana yake fanya kazi kabla ya dhambi, kwa sababu dhambi imeingia Mwanzo sura ya 3. Alafu kingine akamwambia tunza bustani kabla ya dhambi. Sasa nikifika, kama nitakuonyesha hapo mahali, kati ya kitu ambacho mtu ambaye vitu vyake vya ndani vimekufa, kinachotokeaga mara nyingi kwa vijana, anapoteza appetite ya kufanya kazi. Unamkuta ni kijana ana miaka 25, hana direction ya maisha. Anatamani kuwa na hela lakini hana kazi yoyote. Hawezi hata kuwaza kuuza karanga, hawezi hata kuwaza kuuza ebo, hawezi hata kuwaza kwenda kulima bustani, hawezi. Ni kijana na miaka 20 lakini anasema nimesoma sina. Kwenye mfumo wa maisha kuna vitu vimekufa. Kwa sababu moja ya kitu Mungu alitaka mwanadamu awe nacho, na maandiko yanasema wazi, Mungu anapoachilia baraka anaachilia baraka kulingana na kitu unachofanya. Sasa okay, kama nitapata nafasi ya kupita huko nitakuonyesha. Tuna vijana wengi sana ambao kiuchumi wamekufa. Shetani amewapotezea direction kabisa ya maisha yao. Sasa angalia, maandiko yanasema hivi, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Hem, sema utakufa hakika. Sema tena kwa nguvu, utakufa hakika. Nazungumza na vijana, sema utakufa hakika. Okay. Huyu ni Mungu anamwagiza mwanadamu, anamwambia ndani ya dhambi kuna mauti. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Na ukiendelea kusoma vizuri unaona kuna vitu vilianza kubadilika sana kadri dhambi ilivyokuwa inaingia, kuna vitu vilikuwa vinabadilika. Wakati nasoma Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 5, Mwanzo sura ya 5 anzia mstari ule wa kwanza, Biblia inasema hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adam. Siku ile Mungu alipomuumba mtu kwa sura ya Mungu alimfanya mwanaume na mwanamke aliwaumba, akawabariki akawaita jina lao Adam siku ile walipoumbwa. Angalia, Adam akaishi miaka 130, akazaa wana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamwita jina lake Seti. Siku za Adam baada ya kumzaa Seti zilikuwa miaka 108. Anasema 800, akazaa wana waume na wake. Siku zote za Adam alizoishi ni miaka 930, 930 Adam. Ukiendelea kusoma hapa unaona mwanadamu alikuwa anaishi miaka mingi sana, 800, 900, 800, 900. Angalia Mwanzo sura ya 6.
Utanielewa taratibu. Angalia Mwanzo sura ya 6. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, wana wa kike walizaliwa kwao. Wana wa Mungu walioona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Mwanzo sura ya 5 ukisoma miaka waliokuwa wanaishi wanadamu na Mwanzo sura ya 6, unaona Mungu amepunguza miaka mingi sana. Nini? Dhambi ilipokuwa inaingia, kuna kitu Mungu alikuwa anaenda kwenye miaka aliyokuwa amemkusudia mwanadamu kuishi duniani. Tuko sawa? Tuko sawa? Sasa nataka nimtolee mfano tena huyu. Nimezuiwa. Naomba nikutolee mfano dada. Njoo. Napenda kufundisha kwa mifano vijana, ili ukiona haya utakuwa unakumbuka kwenye kichwa chako. Si ndivyo kijana? Unaitwa nani dada? Vero. Sawa? Tuzo iko wapi? Njoo. Brother, wewe kaa hapo, mitambo itaharibika. Njoo. Kama nakukumbuka nani jina? Faraja. Okay. Okay. Naomba watazame hawa vizuri. Sogeni hivi ili muonekane vizuri kwenye ubao. Na wale wanaotutazama wajifunze kitu hapa. Vero alipozaliwa siku ya kwanza mwezi wa ngapi? Mwezi wa 5, tarehe ngapi? Tarehe 1. Tarehe 1 mwezi wa 5 alipozaliwa. Unanielewa? Mwaka 2000. Sasa hajazaliwa 2000, nimekisia. Sasa watu wengine hawataki miaka yao ijulikane. Mwaka 2000 alipozaliwa, mbinguni waliandika Vero utaishi miaka 100. Kwa hiyo kalenda ya mbinguni ilianza kuhesabiwa na miaka yake ilianza kuhesabiwa tarehe 1 mwezi wa 5 kwamba huyu Vero ataishi miaka 100. Kwa hiyo kama ana miaka 100 ya kuishi duniani, kama amezaliwa 2000, sasa hivi ni 2025. Maana yake ana miaka 25, si ndivyo? Kwenye miaka 100 imebaki miaka mingapi ya Vero kwa mujibu wa mbinguni walichomkusudia aishi? 75, si ndivyo? Okay. Amezaliwa mwezi wa ngapi? Mwezi wa 8, tarehe ngapi? Tarehe 18 alipozaliwa mwezi wa 8 mwaka 2005. Sasa sijasema amezaliwa 2005, mimi nimekisia. 2005 maana yake ana miaka 20, si ndivyo? Na mbinguni wamekusudia aishi miaka 80. Sasa utaishi miaka 80. Wamekusudia aishi miaka 80. Imebaki miaka mingapi katika miaka 20 aliyoishi? Imebaki miaka 60, si ndivyo? Twende sawa. Twende sawa. Umezaliwa tarehe ngapi brother? Mwezi wa ngapi? Mwezi wa pili. Mwaka tuchukulie amezaliwa 2000. 2000. Kwa hiyo ana miaka 25. Sasa okay. Kwa hiyo hawa wote walipozaliwa mbinguni kuna miaka yao ambayo Mungu alikusudia waishi. Kasome vizuri Mwanzo sura ya 5 pale. Utaona Adamu miaka aliyoishi na watoto wake, kila mtoto na nani walikuwa na miaka yao. Na ndio maana ni hatari sana kwenye familia. Nitazame hivi. Ni hatari sana kwenye familia ukikuta baba alifariki na miaka 50, mtoto miaka 50, huyu miaka, sio kanuni ya Mungu. Sio kanuni ya Mungu. Ukikuta wote wanafariki na miaka 40 kwenye familia, sio kanuni ya Mungu. Kwa sababu kasome kwenye Mwanzo sura ya 5 kwa mujibu wa Biblia, utaona kuna namna ambavyo kwenye ile miaka ya kufariki kila mtu alikuwa na miaka yake ya kuishi duniani ambayo Mungu amemkusudia. Tuko sawa? Okay. Sasa hawa wote si mmeona miaka ambayo Mungu amewaandalia kuishi. Sasa huyu Vero ulibakiza miaka mingapi rafiki yangu? 75, sawa? Njoo hapa sasa. Jepushe. Alipofikisha hiyo miaka akagundua mimi niko chuo siwezi ishi hivi hivi, acha nipate kabebi ambako nitakuwa nasaidiana nako, nianze nini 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 nini. Njoo brother. Brother hapa. Huyu aliyeinama huyu. Ndio nani? Njoo, njoo rafiki yangu. Njoo. Nataka kuna kitu kijengeke kwenye akili yako ambacho ukiwa unakifanya. Njoo, njoo sogea hapa. Haitakuwa hivyo, sawa? Usije ukasema baadaye mtumishi alitutolea na mfano pale, kwa hiyo tumalizane. Bwana Yesu asifiwe. Amefika chuo akaanza uhusiano. Unaitwa nani bro? Nani? Kotiro. Akamkuta Kotiro huko, vijana sasa unatakaje bila baby? Akamkuta baby. Sasa nisikilize vizuri. Akaanza mahusiano na nani? Na Kotiro. Alipoanza mahusiano hayakuwa mahusiano tu. Yakawa ni mahusiano ambayo ndani yake ninyi sasa hivi mnajifanya mnaongea Kiingereza mnasema wana date. Kudate ni dhambi, hakuna kitu cha kudate kwenye Biblia. Wakaendelea na mahusiano yao.
Baadaye wanasema sasa unajua bwana, unaweza utauziaje mbuzi kwenye gunia? Lazima tujue yaliyomo, yaliyomo yamo. Lazima tujue yaliyomo yamo. Waliposema tujue yaliyomo yamo, ile siku tu walipofanya hicho kitendo, mbinguni wakasema Vero alibakiza miaka mingapi duniani? 75. Toa 5. Kwa nini? Kwa sababu dhambi ilipoingia Mungu alianza kupunguza miaka. Ndio nimekusomea Mwanzo sura ya 6. Punguza 5, ikabaki mingapi? 70, si ndivyo? Alafu alipopunguza 5 mbinguni anasema vipi? Ameacha au anaendelea? Yani unajua alipoonja mara ya kwanza akasema nitarudia tena mara ya pili. Amerudia tena, punguza 5, inabaki mingapi? Tuelewane vizuri, hata kama ulipata 5 hesabu endelea kunisikiliza vizuri. Inabaki mingapi? 65. Vera anasema mara mbili tu, acha nirudie katatu. Sasa hivi narudia kamwisho haka ni katatu. Sirudie tena, sirudie tena. Katatu. Toa 5, inabaki mingapi? 60. Tuko sawa? Anaendelea, anaendelea. Ameendelea mara 20. Mara 20, haya 5 kwa 20 ni ngapi? Mara 20, sawa? Tumekubaliana? Kwa hiyo kuna watu hapa kadri unavyozini, kama una daftari la miaka nenda katoe 5 kwenye miaka. Sema kwa mujibu wa mtumishi. Ukitoka kuzini nenda kwenye daftari sema toa 5 miaka. Kesho tena ukizini toa 5. Kuna watu mtakuta hapa mnaishi Mungu amewakopesha miaka kidogo. Amewakopesha mingapi? Kauulize ule mti ambao ulikuwa uzai, Mungu aliukopesha mti miaka mingapi? 3 aliukopesha, alisema nakupa miaka 3 ya nyongeza ya kutafuta matunda. Nisipopata, yule mtunzaji wa shamba akasema subiri, subiri, uvumilie kidogo, Exxon atoke Mbeya aje ahubiri kidogo hapa, labda huu mti utabadilika uanze kuzaa. Na ndio maana niko hapa kukwambia kijana, moja ya kitu unapaswa kukiogopa unapoenda kufanya dhambi yoyote, inaenda kukutengenezea mazingira magumu sana ya hatima yako. Ndio maana tuna vijana wanakatika, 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 unasikia tu kagongwa na mkokoteni, unasikia si kafanyiwa nini, yani anakufa ovyo ovyo, anakufa ovyo ovyo. Na ndio maana lazima ujitahidi kuikwepa dhambi, kwa sababu ndani ya dhambi kuna mauti. Maandiko yako wazi kabisa, mwanadamu alipoanza kutenda dhambi kwenye Mwanzo sura ya 6, Mungu akasema roho yangu haitashindana na mwanadamu, yeye ni nyama, siku zake zitakuwa miaka 120. Mungu akapunguza miaka. Tuko sawa? Okay. Kama Ezekieli asingekuwa na matunda, Mungu asingemuongezea miaka. Kuna watu wa aina mbili. Sasa sikia. Wewe ndugu yangu ilikuwa miaka mingapi? 60, sawa? Wakati huyo amebakiza miaka, amefika miaka 40, kwenye 60 inabaki mingapi? 20. Mbinguni wanaanza kucheki. Huyu Faraja. Huyu Faraja sahi yuko wapi? Asa yuko kwenye maombi. Sahi yuko wapi? Yuko kushuhudia watu. Sahi yuko wapi? Yuko. Anasema ile miaka uliotoa kwa nani mpunguzie, mwekee hapa Faraja. Ongezea miaka 10 kwa Faraja, kwa sababu ni jamaa linazaa matunda. Tunataka liendelee kuzaa matunda duniani, tunataka liendelee kushuhudia watu, tunataka liendelee. Magonjwa yakitaka kumsogelea huyu yana punch pembeni. Kwa nini? Kwa sababu Faraja kuna kitu anasababisha rohoni. Kwa hiyo miaka wanaowapunguzia wanaileta hapa. Magonjwa yakisogea hapa yanakaa pembeni, mapepo yakija yanakaa pembeni, mauti ikija inakaa pembeni, chochote. Kwa nini? Kwa sababu huyu ni mtu ambaye duniani ana matokeo, duniani ana matunda, duniani kuna kitu ambacho anafanya kinacholeta matokeo mabaya kwa shetani, matokeo mazuri kwenye ufalme wa Mungu. Maandiko yanazungumza wazi kabisa, mtu yeyote anayemzalia Mungu matunda, Mungu anaupalilia huo mti ili uzidi kuzaa. Na maandiko yanasema mti usiozaa, tawi lisilozaa analikata na kulitupa wapi? Motoni. Na ndio maana nimekuja kukwambia kijana, moja ya hatari unatakiwa kuijua ni madhara yaliyoko ndani ya dhambi kiundani. Ukiyajua yatakusaidia sana, na Mungu atakutengenezea mazingira ambayo utaishi miaka mingi sana. Itakuja corona itakaa mbali na wewe. Itakuja si ugonjwa gani utakaa mbali na wewe. Zitakuja mauti kwenye ajali zitakaa mbali na wewe. Itakuja shida zitakaa mbali na wewe. Kwa nini? Kwa sababu una matokeo. Tuko sawa? Hasa kuna watu Mungu akisema fungua kitabu chake mbinguni, wanafungua ukurasa wa kwanza, azana mke wa mtu. Wanaenda ukurasa wa pili, sasa labda tuone ukurasa wa pili, ampa mimba wanafunzi. Tuone ukurasa wa tatu, labda abaka. Huyu kurasa zake zimechafuka, yaani kurasa ziko. Hey. Ngeukie mwenzako muulize, sio wewe? Amekataa, amesema sio mimi. Bwana Yesu asifiwe. Si mmeelewa huu mfano eh? Ningeweza kutoa mifano na mifano, lakini nachotaka nikuonyeshe ni kwamba kadri unavyoishi duniani kuna miaka ambayo Mungu amekusudia uishi. Ipo. Ipo. Na ndio maana Waliookoka, kasome Biblia, walikuwa hawafi kama mbuzi. Maandiko yanasema kina Yakobo ilipofika muda wa kufa alisema watoto wangu wote njoo. Akaanza kuwabariki. Kwani alijua siku zimefika. Paulo alisema nimeumaliza mwendo. Maana alijua muda umefika. Sio unakufa tu kama kambuzi tu. No. Maandiko yanasema mtu yote aliye na mahusiano mazuri na Mungu, kifo hawezi kukiogopa. Kwa nini? Kwa sababu kifo kitakuogopa wewe. Wewe utakiogopa, kitakuogopa. Maandiko yanasema mauti haina nguvu, kuzimu haina nguvu, mauti haina nguvu, imemezwa, haina nguvu. Mauti ina nguvu mahali penye dhambi. Mauti haina nguvu mahali dhambi haipo. Kuwa wapi mauti ya kushinda kwako? Kwa nini? Kwa sababu ndani ya dhambi ndiko ambako mauti huwa inapata mlango mkubwa wa kukamata maisha ya watu. Najaribu kusema na wewe vitu vigumu kwa lugha nyepesi ili uelewe. Kwa hiyo kila ukienda kufanya dhambi, jihesabie miaka imekatwa. Naelewa anachosema? Naelewa anachosema? Okay, naomba wote mrudi abaki Tuzo. Haitakuwa hivyo kwenu, haitakuwa hivyo. Wewe itakuwa hivyo. Si nimesema vizuri? Haitakuwa hivyo, haitakuwa hivyo kwako. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema Bwana Yesu asifiwe. Nimemwacha huyu ndugu naye namtolea mfano. Nataka nikufundishe kwa mifano ili uelewe. Biblia inasema hivi, azinie na kahaba ni mwili mmoja. Mwinji, wakati mnafunga ndoa kuna maneno mliongea na kuna maneno mchungaji alitamka. Alisema hamtakuwa wawili, mtakuwa mwili mmoja. Wakati tunajiandaa kwa ajili ya kuja kwenye huduma huku, nikawa namtania Mama Mwinji nikamwambia sijakuona kwenye bango. Akasema niangalie vizuri nipo. Nikamwelewa. Akamaanisha kwamba alipo yule na yeye yupo. Kwa nini? Kwa sababu wameungana. Moja jumlisha moja kwenye ndoa sio mbili, ni ngapi? Lakini moja jumlisha moja huku duniani ni ngapi? Ni mbili. Sasa sikiliza. Biblia inasema ukizini na kahaba unakuwa mwili mmoja na kahaba. Wakati Mungu anamzuia Sulemani alimwambia ukienda huko usiende kuoa wanawake wa ile nchi. Kwa nini? Kwa sababu wataubadilisha moyo wako uabudu miungu yao. Kwa hiyo unapoenda kutenda kile kitendo cha kuzini, moja ya kitu kinatokea ni unajiunganisha kiroho na madhabahu iliyo ndani ya huyu unayezini naye. Kama ni Mchaga ana madhabahu za Kichaga, kama ni Mndali ana madhabahu za Kindali, kama ni Mkinga ana madhabahu za Kikinga, kama ni Msukuma ana madhabahu za Kisukuma, ana madhabahu za familia, ana miungu ya familia, ana mambo fulani ya kifamilia. Unapoenda kutenda hicho unachotenda, maana yake ni unaenda kujiconnect, kujiunganisha kiroho na huyo mtu. Tuko sawa? Tuko sawa? Tuko sawa? Okay. Sasa hawa nimewatolea mfano. Naomba dada uje. Njoo. Na ninyi wawili hapo wadogo zangu mje. Kimbia. Ninyi wawili. Yaani kwa mifano nayotoa, usipokumbuka hili somo, ukisahau hili somo, nitakuja na fimbo. Tena kesho mnitafutie fimbo. Madam, nitafutie fimbo kesho. Ninapofundisha neno na fimbo. Kwa hii mifano ukisahau, ukienda kuzini utakuwa umejitakia, si ndivyo wapendwa? Yaani ukienda kuzini utakuwa umefanyaje? Okay. Biblia inasema ukizini unakuwa mwili mmoja, si ndivyo? Sasa hautazini ndugu. Na hapo wewe size yangu, wewe tunakikaa pale. Zamani rahisi. Kwa hiyo huyu akiwa connected na huyu rohoni, mwilini tunamuona Tuzo peke yake, rohoni wanamuona Tuzo na dada nani? Nani? Edina. Akienda akaongeza akasema Edina bonge bonge nitafute kembamba. Akitafuta kembamba, huku mwilini tunamuona Tuzo peke yake, rohoni wanamuona Tuzo na nani? Dada nani? Angel. Unaitwa na kusema hawa wote hawa nao wachoka, huyu mweupe mweupe sasa nitafuta naye vaa miwani mwingine. Anamtafuta unaitwa dada nani? Grace. Anasema ngoja nitafute ka Grace, wewe mshike shati. Mshike shati. Huku duniani tunamuona peke yake. Kwa mujibu wa Biblia, Biblia inasema aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja. Kwa hiyo tunaona mili mbinguni, si tunamuona, duniani tunamuona peke yake. Mbinguni wanamuona. Sawa eh? Okay. Sasa wengine foleni ni ndefu zaidi ya hapa, acha tuishie hapa. Sasa okay. Imefika saa unataka kuoa. Bwana, imefika saa nahitaji kuwa na okay. Mke bora anatoka kwako Bwana. Mbinguni wanakucheki wanasema hey, ana rundo walio connected. Okay. Inafika saa, njoo rafiki yangu, njoo, njoo dada.
Anamuoa, haitakuwa hivyo sasa. Dada unaitwa nani? Mariamu. Ah, safi sana. Mariamu kwenye Biblia. Safi. Anakuja anamuoa Mariamu. Mbinguni wanamuona yuko connected na hao wote rohoni. Kwa maana gani? Alipozini alijiunganisha nao, si ndivyo? Njoo madhabahuni kufunga ndoa. Msimwachie. Mchungaji yuko hapa. Na ndoa yake ndio hii sasa. Na wewe Mariamu njoo. Wanakuja hapa kwenye msimwachie, mwingine shika shati, shikilia vizuri. Sasa angalia, kwa jinsi ya kimwili tunamuona peke yake, kwa jinsi ya rohoni wanaonekana wamemzunguka hawa, si ndivyo? Hebu niambie, kati ya hao wote mke halali ni nani? Pamoja na kwamba hapa madhabahuni mchungaji atahalalisha kwa huyu. Ndio maana tuna vijana wengi ambao wanaingia kwenye ndoa, ndoa inatoboa mwezi mmoja. Kwani hujaiona? Nilishuhudia mara ya mwisho kuna ndoa iliishia honeymoon. Walivyotoka honeymoon akasema kila mtu aende kwao. Kwa nini? Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho wanaonekana waliomzunguka ni wengi. Na ndio maana mimi nakwambia kati ya kitu natakiwa kukiogopa. Si kwa nini nazungumza sana habari ya dhambi ya uzinzi, siache, ngoja niseme ili unapoendelea kwenye hatima yako uwe salama. Niko hapa kuambia vijana ogopa, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho hata kama anakuja kuimba kwaya ni praise. Unapokuja kupraise hapa, njoo rafiki yangu praise. Namba mic moja. Huku duniani tunamuona Tuzo peke yake. Rohoni wana, mbona mmemwachia? Kwa nini lakini? Kwa nini? Angalia. Huku wamemshikilia hawa. Ndio maana maandiko yanasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, kwa sababu hawa ni mizigo. Na ndio maana niko hapa kukwambia kijana, haijalishi unapambana kwa namna gani, pambana unavyoweza, usizini. Maandiko yanasema Yusufu alikubali hata kuacha koti. Kwa nini? Kwa sababu alijua kile kitendo kingeua hatima yake ya kuwa waziri mkuu. Nasema kubali hata kuacha koti, kubali hata kuacha kitenge, kubali hata kuchomoa jicho la mtu, lakini usikubali kuuza hatima yako kwa kwenda kutenda kitendo cha uzinzi, kwa sababu unaua hatima yako. Wewe unakutana na mtu anasema wamenibaka, lakini msafi hajachafuka popote. Wamekubakaje na ni msafi hivyo? Ng'oa hata jicho, njoo nalo madhabahuni, sema watumishi wa Mungu walitaka kunibaka ili jicho ni ushahidi. Nimeling'oa nini? Kwa sababu ulikuwa unapambana. Unaniambia nilitereza. Hivi kweli uterezi wa namna gani? Hapa kuna tereza kutoka hapa mpaka gesi pale tulilala panaitwaje? Kule kunaitwaje kule tuliko kwa Mama Mwinyi? Kule chini. Kule chini kunaitwaje? Some? Igomero. Unatoka hapa kama mjini unapanda mpaka bajaji, unatereza kwenye bajaji, unaenda kuterezea kwenye ghetto. Na ndio maana kuna vitu lazima ujihadhari navyo kwenye uzinzi. Nisikilizeni niwaambie, mili haiokoki. Wewe jidanganye useme yani mimi nimeokoka nampenda Bwana, tutakaa chumbani, tutafanya tu maombi, hatufanyi chochote. Namjua Jose, Jose ameokoka sana. Jose ana hofu ya Mungu, Jose. Jose njoo tuombe. Mnakaa wawili na Jose chumbani. Katikati mtaweka Biblia. Mnaanza kusema katika jina la Yesu. Pendwa katika Bwana. Na ndio maana kati ya kitu unatakiwa kuweka mipaka, weka mipaka. Usimwamini mwanaume. Mabinti mpo? Hata akisema naumwa, kasome Biblia. Kuna ndugu alijifanya naumwa, akaenda kubaka, anajifanya niko hoi, niletee chakula. Akikwambia naumwa, mpelekee chakula. Pika chakula vizuri kabisa. Tafuta spedi. Weka kwenye spedi afu mwambie fungua dirisha, pitishia chakula kwenye pale pitishia pale dirisha ikiwa kwenye spedi. Usiingie chumbani kwake hata kama yuko hoi. Mabinti mpo? Wewe unamkumbatiaje kijana wa kiume binti unasema wow, wewe tengeneza discipline, kwa sababu hii ni hatari, itatengeneza charge ya nguvu nini ile inaitwa Bluetooth connected. Utakuta automatic Bluetooth imekuwa connected. Unajifanya umeokoka kumzidi Yesu. Usiokoke kupitilizia. Lazima uwe na discipline. Mnanisikia mabinti? Mbona mnaongea kama hampo? Nimesema mnanisikia mabinti ninachokisema? Kati ya kitu mnatakiwa kuwa makini nacho ni hii dhambi ya uzinzi na uasherati. Lazima ujiwekee mipaka. Haitakuwa hivyo kwako mtumishi. Wewe ni mtu mzuri kabisa. Asante kwa kunisaidia kuhubiri. Barikiwe sana. Mungu awabariki sana. Mungu awatunze. Hamtaishia hivyo. Haitakuwa hivyo kwenu. Wapigie makofi hao watumishi wazuri.
Ongeza tena kupiga makofi. Du, muda unakimbia. Sasa nilichotaka ukipate kwenye akili zako na ufahamu wako ni juu ya dhambi ya uzinzi. Okay. Jambo lingine ambalo ni madhara makubwa sana yanayotokea ni chochote unachokifanya, dhambi yoyote unayoifanya ina kawaida ya kwenda kuharibu kizazi chako kinachokuja mbele. Wewe hapo hata kama hujaoa, hata kama hujaolewa, kuna watoto ambao Mungu amekukusudia uwe nao duniani. Kwa hiyo chochote unachokifanya au kinaenda kutengeneza kizazi. Maandiko yanazungumza, anasema hivi, kizazi kibaya cha zinaa chataka ishara. Kizazi kibaya cha zinaa. Kwa nini kinaitwa kizazi cha zinaa? Ni kizazi ambacho kimezaliwa kutoka kwenye zinaa. Kati ya kitu huwa kinanipa shida kwenye kizazi hiki tulicho nacho, Mungu atusaidie. Unakutana na binti anafanya kazi ba, anapata mtoto, mtoto anakulia kwenye mazingira ya ba, katoto kanaanza kunywa pombe. Nafikiri mnaofuatilia mitandao ya kijamii mliona ile clip iliyokuwa inasambaa mtandaoni ambayo mtoto alikuwa ananyweshwa pombe kali mpaka jeshi la polisi likaingilia kati kwenda kumkamata yule mama ambaye alikuwa anamnywesha pombe kali mtoto. Alikuwa ameposti kwenye mitandao ya kijamii, mliona. Ndio kizazi tuko nacho. Kwa nini? Unapoona uharibifu wote kwenye hicho kizazi, kuna namna ambavyo adui alianza kukitenda jeuri kwenye maandalizi. Alikutengenezea mazingira uizoee dhambi. Ulipoizoea dhambi wewe, hiyo dhambi inakuja kuanza kuwatesa watoto wako, watoto wako na wajukuu zako. Biblia inasema kuna wakati Ibrahim aliongea dhambi ya uongo, alisema huyu sio mke wangu, ni dada yangu. Anapozaliwa Isaka tunaona anaongea uongo ule ule alioongea baba yake Ibrahim. Alikuwa Isaka hajazaliwa bado. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba wakati unazini kipindi hicho cha ujana, hata kama mtoto wako hayupo sahihi, lakini yupo kwenye viuno vyako, unatengeneza mazingira ambayo utakuja kupata mtoto ambaye atakuwa ni mzinzi kuliko wewe. Ndio maana lazima ujifunze kujitenganisha na vitu alivyokuwa anafanya baba zako na mambo aliyokuwa anatenda baba zako yasikufuatilie wewe, kwa sababu inawezekana kuna tabia inakusumbua. Hiyo tabia ukianza kumfuatilia baba na mama, unakuta ni tabia iko kwenye familia. Kuna ulevi unakutesa, unakuta ni ulevi ambao ni wa kifamilia. Unakuta unateswa na kitu cha uzinzi, unakuta baba yako anafight kwenye eneo la uzinzi. Lazima ujifunze kujitenganisha kwamba mimi kama uzinzi ulimsumbua baba yangu, hautanitesa mimi. Wakati nasoma Biblia nilishangaa sana. Ibrahim alizaa na mfanyakazi wa ndani anaitwa Hajiri. Hiyo dhambi ilinyamaza kwa Isaka, ikanyenyuka kwa Yakobo mjukuu wa Ibrahim. Alizaa na wafanyakazi wawili wa ndani, Zilipa na Bilia. Tena alizaa nao watoto wawili wawili wa ndani, wafanyakazi wa ndani. Dhambi ile ile iliyomsumbua Ibrahim, wakati Sara amemwambia Ibrahim, nenda kwa kijakazi huyu Hajiri, labda utapata uzao. Alipochelewa kupata uzao, maandiko yanasema Raheli naye alikuwa na mfanyakazi wa ndani. Raheli naye akaongea kauli ile ile ambayo aliongea bibi yake Sara. Akasema ingia kwa hawa wafanyakazi wa ndani. Kwa hiyo unaona, ukianza kufuatilia baadhi ya tabia, nisikilize vizuri kijana, ukitaka kuvuka salama hapa, cheki tabia zinazowatesa watu wengi kwenye familia yako. Ndugu yangu mmoja alienda kuoa kwenye familia moja. Nikamuuliza maswali mengi sana, nikamwambia ile familia ulienda kuoa wanawake wako 7 na wote 6 wako nyumbani, amebaki huyo binti ambaye alikuwa hajaolewa. Wote hao 6 wameachana na waume zao. Nikasema ni nini ambacho unaniaminisha utapambana kuhakikisha huyu anadumu kwenye ndoa? Sasa ni kitu kiko kwenye familia. Nikasema utafanya kitu gani? Akasema mimi nimempenda sana, unajua ni mzuri sana, si nini nini, yani huyu ameokoka, nampenda Bwana. Nikasema sawa. Walikaa miaka 3, baada ya hapo ndoa ikaharibika bila sababu ya msingi yote, lakini ndoa ikaharibika. Unakuja kugundua ni kitu kilikoko kwenye familia. Ndio maana kama una tabia inakutesa, tafuta kujua hiyo tabia kwenye familia inawatesa watu wangapi. Ukikwama mahali fulani unakuta ni tabia iko kwenye familia. Wa kwanza alikwamia kwenye tabia ya uzinzi, alizalia nyumbani. Unakuta wa pili akazalia nyumbani, wa tatu akazalia nyumbani. Nisikilize, mwambie Mungu, mimi ni wa nne, sizalii nyumbani, siolewi bila ndoa, sikai kama wengine hawa. Hii ilipita kwa hawa, kwangu ninasimama katika damu ya Yesu, kama vile ambavyo damu yako Yesu ilipomwagika ulitangaza kwamba imekwisha, nami natangaza hata kama kizazi changu kuna vitu vilitokea viliwakwamisha, kilichowakwamisha dada zangu hakitanikwamisha mimi, kilichowaferisha waliopita hakitaniferisha mimi. Nasema changamoto ya dhambi iliyokuwa inawakwamisha wale walionitangulia, hiyo ninapambana nayo kwenye kizazi changu, isinitese na kunikwamisha mimi. Unanisikia mtu wa Mungu? Unanisikia kijana uliyeko hapa? Okay. Kama ukikuta kwenye familia yenu kuna mitaala, Omba sana Mungu akusaidie kupambana hiyo mitaala isije kwako, isivuke. Kati ya maroho yanayowatesa, tukianza kupambana kwenye deliverance, kati ya maroho yanayowasumbua vijana wengi na kuwakwamisha ni maroho ya kulisi. Ni maroho ambayo unakuta lilimsumbua babu, roho likamsumbua wazazi wake, hiyo roho ikasumbua ndugu zake, linamsumbua na yeye pia, linamkwamisha hapo. Kabla sijaja hapa kwenye huduma, wiki moja kabla, nilikuwa nimeenda kanisani kuabudu na siku hiyo nilikuwa na huduma. Ghafla Roho Mtakatifu akaniambia nitoke nje. Nilipotoka nje nikamkuta binti mmoja yuko pale nje anatabika sana na kichwa. Bahati nzuri pale kanisani alikuwepo daktari mmoja. Daktari yule akataka kumsaidia kwa kumpa dawa. Nikamwambia daktari, naomba nipate nafasi ya kuomba na huyu binti. Tukaingia kwenye chumba cha maombi, nikaanza kuomba na yule binti. Nilipoanza kuomba mapepo yakalipuka. Yakawa anadai kwamba kwa nini yeye anataka kufika kidato cha 4 wakati ndugu zake wote wanaishiaga kidato cha 3. Kwa hiyo hatutaki asome. Amekuja shuleni, kila akifika shule anapata shida ya kichwa. Kwa nini? Kwa sababu ni roho ambalo limeachiliwa kuhakikisha linamzuia kwenye elimu. Wamewekewa limitation, wataishiaga hapa. Na ndio maana ninapokufundisha haya, ninakufundisha kutengeneza kizazi chako. Tuko sawa? Kama mnanielewa sema amina. Kama mnanielewa sema amina. Na moja ya maroho ambayo tutapambana nayo kwa dakika chache hizi, muda wangu umeniishia, tutapambana na maroho ya kurithi. Maroho ambayo yanawatesa na kuwakwamisha wengine yale ya kwenye dhambi. Unakuta dhambi iliyomtesa huyu babu inatesa kizazi kinachokuja, kizazi hiki, kizazi hiki, kizazi hiki, kizazi baada ya kizazi kinateswa na kukwamishwa na dhambi ile ile ambayo iliwakwamisha wengine. Naomba usimame. Muda wangu umeisha na ningetamani kusema mambo mengi. Sijasoma vifungu vingi ambavyo ningetamani kukusomea kwa sababu ya muda tulio nao. Damu ya Yesu inanena mema. Blaza Tuzo. Naomba tusogee mbele vijana wote tu kwa dakika chache tupate nafasi ya kumlilia Mungu kwa dakika chache. Naomba tusogee tu mbele mpaka kule nyuma. Naomba tupate nafasi ya kusogea tu mbele. Naomba tupate nafasi ya kusogea vijana kwa dakika chache.
Inanena mema.
Naomba nisaidie hii meza. Nisaidie hiyo meza ikae pale. Tugeukie madhabahuni kwanza. Kama una jambo lolote na dhambi yote inayokutesa, Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa kabisa. Kufanikiwa ni Mungu anayetufanikisha. Biblia inaposema hautafanikiwa, Mungu anafanikisha. Kama unaficha dhambi yoyote ambayo inawezekana umeficha kwa muda mrefu inakutesa, maandiko yanasema mshahara wake ni mauti. Kama una jambo lolote linakutesa, Jumatano tutakuwa na maombi ambayo tutakusanya kwenye box. Umekuwa addicted kwenye jambo fulani, unajua kabisa hapa bila Mungu siwezi kutoka. Mungu siwezi kutoka. Hii tabia bila Mungu najua. Najitahidi, najitahidi, kila nikijitahidi niache, baada ya muda nadondoka, baada ya muda nadondoka, baada ya muda nadondoka. Kila muda kinachonidondosha ni hiki. Na ungetamani Mungu akusaidie sana hiyo tabia na hiyo dhambi ipate kuondoka. Siku ya Jumatano kesho kutwa tutakuwa na muda wa kutosha wa kuomba kwa ajili ya hizo tabia. Kwa sababu nikisema tuombe hata hapa dakika zetu zimeisha na kuna ratiba zingine na kuna vitu vingine vya kufanya. Jumatano tutakuwa na muda. Kama utapata nafasi ya kuambatanisha hayo maombi na sadaka ni wewe. Lakini nataka Mungu atusaidie kizazi hiki. Ukipona wewe, wamepona watoto wako ambao bado hawajazaliwa, wamepona na wajukuu zako. Kimepona na kizazi chako. Biblia inasema kizazi kibaya cha zinaa. Biblia inasema kikainuka kizazi hatari kisichomjua Mungu. Wewe ndiye unaweza ukatengeneza kizazi ambacho kinamjua Mungu zaidi ya vile wazazi wetu ambao inawezekana hawakutengeneza kizazi chetu ambacho ni neema ya Mungu tu imetuvuta. Lakini unaipiga picha kama wewe unateswa na hiyo dhambi, watoto wako watakuwaje? Wajukuu zako watakuwaje? Tutapata nafasi ya kuomba siku ya Jumatano, Mungu atusaidie tuvuke. Na nina uhakika vijana wote mlioko hapa na wengine watakao kuja mtavuka. Nimesema lazima mtavuka. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako. Unayajua maisha yangu kuliko mtu yoyote anavyonijua.
Anavyonijua. Wewe unajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Unaujua ujana wangu na ulichowekeza ndani ya maisha yangu. Leo Bwana Yesu, nimesogea kwenye madhabahu yako. Ninaomba unirehemu, ninaomba unitakase. Dhambi yoyote inayonitesa, inayonikwamisha, inayonizuia kukuona wewe kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yangu, ya maandalizi, ninaomba unisamehe. Bwana Yesu, ninajua kabisa kuna vitu viliwakwamisha wazazi wangu mpaka leo vinanitesa na mimi. Bwana, unirehemu, unitakase, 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 unitakase kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Takasa viuno vyangu, viuno vyangu kwa damu ya Yesu. Kila tabia, kila tabia unayoiona kwenye maisha yangu inayotengeneza mauti ya hatima yangu, hiyo tabia unirehemu, unitakase. Kuanzia leo katika semina hii nimedhamiria, lazima nitatoka, lazima nitatoka, na hiyo tabia lazima itaniachia, itaachia maisha yangu, itaachia hatima yangu, itaachia maandalizi yangu kwa ajili ya hatima yangu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Tabia zote za kurithi, tabia zote zilizotoka kwa baba yangu, kwa mama yangu, kwenye kizazi kilichopita, hizo tabia zinanitesa leo, zinanikwamisha leo, zinanizuia leo, zinanizuia leo kuendelea mbele katika damu ya Yesu. Hizo tabia kuanzia leo ninatangaza kwenye madhabahu yako, zinaondoka, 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 zinaondoka. Tamka kwa nguvu, sema zinaondoka, zinaondoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila tabia, kila tabia, kila tabia za ulevi, kila tabia za uasherati, kila tabia za uzinzi, kila tabia za kupenda fedha, kila tabia za madeni, kila tabia ya dhambi inayonitesa leo, leo kwa damu ya Yesu, hiyo tabia toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu. Achia maisha yangu, achia hatima yangu, achia ubinti wangu, achia ujana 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 wangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo tabia ya kutokumpenda Mungu, hiyo tabia ya kutokumpenda Mungu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu. Achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia nafsi yangu katika damu ya Yesu. Bwana Yesu, ninatamani kizazi changu kikakujue wewe, kikakupende wewe, kikakupende wewe katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kuwa unanisikia, kwa kuwa unajibu, kwa kuwa unatenda, kwa kuwa unafanya. Jesus, funika macho. Jesus. Jesus. Kama una tatizo la ugonjwa huwa linakusumbua mara kwa mara, kuna ugonjwa huwa unajirudia mara kwa mara, sogea mbele, mstari wa mbele. Jesus. Hapo tu, simama tu. Kuna ugonjwa unaokutesa mara kwa mara, sogea tu, mstari wa mbele. Jesus. Jesus. Naomba uje. Jesus. Endelea kuomba tu. Kama unajisikia kuomba ndani yako, endelea kukataa kila tabia ambayo unajisikia kabisa ndani ya moyo wako inaweza ikakwamisha hatima yako. Kamata tumbo lake uma. Njoo mwinji tuombe na hawa watu. Huyu sio wako. Huyu sio wako. Huyu sio wako. Power in the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus. Haya, achia nafsi yake sio yako. Kristo wa Nazareth, yanatoka, yanatoka, yanakuachia, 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 yanakuachia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Power in the mighty name of Jesus. Haya, mwachie, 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 mwachie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Power on you. Hii nafsi sio yako. Huyu binti sio wako. Huu mwili sio wako. Huu mwili sio wako. Huu mwili sio wako. Toka, achia maisha yake sasa. Toka, achia maisha yake sasa. Toka, achia maisha yake sasa. Toka, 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 toka. Haya, mwachie, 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 mwachie. Hiyo madhabahu, hiyo madhabahu inaharibika. Hiyo madhabahu inaharibika. Toka ndani yake, toka ndani yake, toka kwa damu ya Yesu. Haya, yanaondoka, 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 yanaondoka katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Power on you, power on you, power on you, power on you, katika jina la Yesu. Haya, yanatoka, endelea kukemea, yanatoka, yanamwachia, yanamwachia. Nyosha mikono juu, nyosha mikono juu. Mshukuru Mungu kwa dakika chache. Mungu, katika jina la Yesu ninakushukuru. Umetufundisha, umesema nasi, tumekusikia, tumekuelewa. Ninaomba tena jioni hii kwa ajili ya kijana ambaye hajaokoka, hajakujua wewe. Ninaomba msaidie asiondoke bila kuokoka. Mungu, katika jina la Yesu msaidie abadilishe tabia zake. Na Mungu ndiye unayebadilisha. Uliyembadilisha Sauli akaitwa Paulo. Yesu, nasema namhitaji Yesu, namhitaji Yesu, namhitaji Yesu. Nataka Yesu aingie ndani yangu tena kwa upya, aendelee kunitunza na kunishika kwenye maisha yangu ya ujana. Nyosha mkono. Unamhitaji Yesu, nyosha mkono. Nyosha mkono. Unamhitaji Yesu aingie ndani yako. Asante mnaonyosha. Unamhitaji Yesu aingie ndani yako. Unahitaji Yesu aingie ndani yako. Unahitaji kuokoka kwa upya, kutengeneza mambo yako. Endelea tu kunyosha mkono. Ninaomba mlionyosha mikono msogee mstari wa mbele kwa dakika chache. Mlionyosha mikono sogea mbele tu. Pigie Yesu makofi kwa ajili ya hao. Unahitaji kutengeneza mambo yako na Mungu.
Maisha yangu, ingia ndani yangu kwa upya, ufanyike Bwana wangu na Mungu wangu. Shetani asinishinde, dhambi isinishinde, katika jina la Yesu. Taarifa zangu zote ziandikwe katika kitabu chako cha uzima, katika jina la Yesu, amen. Ni kwa imani hiki ulichokifanya, endelea kuweka mikono juu, tutakwenda kuomba kwa ajili yako. Nguvu za Mungu zinashuka wakati tunaomba. Biblia inaniambia tunapoomba na kumwamini Kristo na kukiri namna hii, Roho Mtakatifu anashuka ndani ya mioyo yetu, anagonga muhuri ndani ya moyo wako ya kwamba wewe ni mali ya ufalme wa mbinguni. Dhambi haitakushinda tena. Mungu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, mbele zako wamesimama watu watatu, ni wengi sana, ndio kwako nako, tukiomba kwa ajili ya imani zao na ukiri wao. E Bwana, yule roho ambaye anasimamia ile sheria katika ulimwengu wa roho juu ya wale wanaookoka na kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ashuke tena mahali hapa e Bwana, ili ile imani ambayo wameleta kwako e Mungu iharibu mipaka yote ya zamani na ya kale na kila kitu kilichofunga maisha yao katika namna ya giza, katika namna ya dhambi, katika namna ya mauti, katika namna ya giza. Ninatangaza nuru yako ipite kwa njia ya imani kwenye maisha yao, kwenye roho zao, kwenye nafsi zao. Sasa kwa jina la Yesu Kristo ninakata vifungo vyote vya giza, vifungo vyote vya kipepo, maagano, hila zote za yule adui naziamuru, toka, achia maisha yao. Hawa sio wa kwako tangu sasa, tangu sasa, tangu sasa, tangu sasa, tangu sasa. Ukurasa mpya unaandikwa ndani yao, unaandikwa kwenye maisha yao kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu. Mungu, ninawaombea neema yako iwe juu yao Katika jina la Yesu. They belong to you. They belong to you. They belong to you. And I pray for them. They belong to you. And I pray for their faith. They belong to you. They belong to you. Kwa jina la Yesu ninaweka mipaka dhidi ya kazi za giza, dhidi ya mamlaka za kuzimu, dhidi ya roho za giza, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu asante kwa kuwa wewe ni mwema. Leo wokovu umeingia nyumbani humu, kwa kuwa mwana wa Adam alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Nguvu yako ipite ndani yao kwa nguvu na uweza wako na kutenda sawasawa na mapenzi yako, kwa jina la Yesu Kristo. Jina lako litukuzwe Bwana. Endelea kuwashika wakue kiimani, watunze ile imani iliyo katika Kristo Yesu kwa nguvu na uweza wako, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Amen.